Chebet Ronoh, big up, anasema ati siku moja yeye na marafiki zake wawili au marafiki wawili walikuwa na date, walikuwa wameendanga outing, so basically yeye alikuwa na third wheel, lakini saa pata ku third wheel yeye ni marafiki yao, ile design yenye unapata that yeye na udem walikuanga high school the same, na yeye na uboy walikuanga ma neighbors, na uboy na udem Sunday walikuanga wana date. Sasa hiyo day wakiwa wameenda kukata, ni kama za Ronoh zilishika ama sijui ni aje, akaanzanga ku open up, akaanza kuambia, oh, nyinyi hamjakuanga wase wapoa, mmekuanga mkini mistreatingi over the years, vitu kama hizo. Sasa usikii, amini usiamini, walianza confrontation ile, hey, rada nini nini. Sasa unajua tu wamekata vile wako. Ronoh akatoka ile place yenye walikuwa, akahama akaenda meza ingine. Vile alienda hiyo meza ingine, ma strangers wawili, maboi wawili wakakuja ile place yenye alikuwa kumuuliza rada. So unaona sasa ile time walikuwa wanasukumana pale hivyo na wale wasee ni kwa ka restaurant hivi, watu wako zile wanaangalia. So akakuja kumuuliza rada. By the time anawaelezea ni kitu ina happen, wale watu wawili sasa wenye walikuwa wana date wakakuja kwa hiyo meza na bila mambo mingi wakakuja kama wamesukuma Ronoh chini na wakaanza kumpiga ile design ya ni ngori ni ngori ni ngori ni ngori. Ikikaa ni kama Ronoh anaenda kukaa ni kama anajidefend, huyu sasa boy mwenye alikuanga hapo hivyo sasa akakuja akamfinya kwa shingo sasa ile vizuri ni kumpiga kumpiga, wakachukua tenje yake wakapatia ama strangers wawili sasa wenye kwa hii story. Na si ma strangers wakaingia na Ronoh akaingia ingia. Nani Ronoh akaachwa amelala hapo hivyo chini, ile couple ikaingia ingia. Sasa kidogo manager wa hiyo restaurant ndiye akakama akasaidia Ronoh, akaamka akamuokolea, akampatia CCTV footage, hata ni CCTV footage ndio yenye Ronoh ameshare kwa hiyo video yake. Then sasa Ronoh akachukua hiyo CCTV footage akaenda nayo kwa stage kwenda kuchukua OB. Kwenda kuchukua OB sasa usikisa wale watu wawili, ile couple ilikuja ikahonga ama karao na Ronoh akageuziwa ikakuwa yeye ndio mbaya. Na in fact ikafika mpaka mahali penye Ronoh anaambiwa ati anafaa achukuliwe vidole. Sasa unaona akachorea, ikakuwa ndiye apate justice lazima apitie manjia kama sasa zile zingine. Sasa akapigia mkoro wake tenje, mkoro wake akapigia mtu mmoja kwa position ya power. Then sasa kesi vile sasa ilipigia sasa ule karao sasa mwenye alikuwa anataka kuchukua vidole za Ronoh akapigiwa akajama, akakuwa zile za sasa wewe mbona unapigia wakubwa wangu? Akaambia Ronoh sasa kitu ndafanya nachukua vidole zako na nichukue pia za ile couple. Sasa aka insist hapo. Sasa ndio Ronoh akakuwa zile za hey, mazee si ati hii shughuli ni hivyo serious, na akaachilia hiyo story na ikaenda. Na unacheki msee kama Ronoh akishare hii story ako zile za ati ni kubonga, anabonga, anajua ni fiti juu ana raise conversation ya juu. Mimi nashangaa kama wewe uko na rafiki mwenye ashai kupiga hata bari, unafanya nini kama rafiki yako? Juu mtu anaweza kupiga bari, anaweza kupiga ngumi, mtu anaweza kupiga ngumi, anaweza kupiga teke, like ama mtu tu like akikaa unacheki like ufai kungoja hivyo vile Ronoh alienda juu Ronoh ajui kitu yenye inge happen, na unasikia ati after some time vile hiyo walikaka wale watu wawili vile saa Ronoh vile ali replace sim card yake, wale watu wawili wenye walienda na simu yake walipigia Ronoh ati sasa wanataka ati alipie hiyo simu ati juu yeye ndio mwenye ati sawa ailipie, like ni kama sasa aibai tena, like sijui kama unaona hiyo story, but importance ya hiyo story yote ni wewe uangalie mabeshte zako, usikae na watu wenye ati wanakaa ni kama wanaweza kuvuruga hadi kaa ni once, hata kama ni bar ile ya jokes we.